Jambo la kwanza, kuna jamaa mmoja tulivuta kazi huko bunge. Unajua bunge iko na nguvu ya kuvuta mtu kazi na kupatia mtu kazi. Hata president akiandika watu kazi anatuma bunge. Sisi ndio tunaangalia hii mtu anafaa ama hafai, na saa ya kuvuta pia ni sisi ndio tunavuta. Kuna jamaa mmoja tulivuta kazi, niliona jana alikuwa huko Amerika. Mwananchi mmoja ya Kenya amesafiri huko. Nimesikia yeye jana kama anaongea juu ya baba. Anasema baba namna hii, baba sijui namna hii. Unajua kama uliwachishwa kazi kwa sababu ya tabia chafu na bado unaendelea na hiyo tabia chafu, maisha yako itakuwa ngumu sana. Mimi nataka kuambia sasa, pale amefika leo, nimeona amefika kwa REDLINE. Yule mtu ambaye leo alikuwa anasema yeye hana watu, ndio watu yake ambaye wako bunge kama mimi ndio tumevuta wewe kazi. Na hii mambo unaeneza ya ukabila, jamii fulani wamewacha fulani, jamii fulani wamewacha fulani, uache hiyo tabia. Kwa sababu chama chetu cha ODM ni chama ya kimataifa, sio chama ya ukabila. Iko na wananchi kutoka Pwani, kutoka Northeastern, hapa Rift Valley, huko Nyanza, Western, kila pahali. Hii siasa ya ukabila na uchochezi umepeleka paka Amerika, unaongea paka juu ya baba, uwache. Ukiendelea na hiyo, utakuja kujua kwa nini kuku haina maziwa. Hiyo ni notice nimepatia yeye. Unajua iko pale ingine kucheza cheza naye, sio we baba. Si mimi mnajua? Unajua baba iko na watu jeshi kama sisi. Akiwaachilia sisi mara moja, hii mtu hawezi tembea ndani ya town. Sasa tafadhali, nimeona video yake jana. Anasema ati baba sasa, oh, sijui Wakambani watu wamewacha, sijui nani amewacha. Mambo ya ukabila, sisi tuko na chama ya kitaifa inaitwa OD. Na hiyo chama iko kila pahali hapa Kenya. Hata hapa Bomet hapa tuko na watu. Chama yetu iko hapa, TUM iko hapa, mtu ya Kericho. Sisi yote, Aaron Cheruiyot siku hizi ni mtu ya ODM, anatembelea mimi kila saa kwa ofisi yangu. Anauliza mimi live membership ni ngapi? Nimeambia ya kawaida ni 20,000, yake ni 1 million. Yeye ni tajiri, hawezi lipa 1 million. So tafadhali mimi naomba Bwana Rigathi Gachagua, uache tabia na ya uchochezi na usiongee juu ya baba mara nyingine. Hii ndio mara ya mwisho. Na hiyo ni warning nimetoa nikiwa Bomet. Ameongea ujinga mingi sana jana. Wale waliona hiyo video. Ujinga mingi sana. Anasema ati oh, baba sasa hana watu, hana watu, yeye yako na watu gani? Wakora ambaye wanaiba mali ya watu ndani ya supermarket ndio watu yake. Anyway, ya pili, kwa sababu ya saa, juzi mliona baba ameongea. Amesema ya kwamba watu wananchi ya Kenya wakae chini waongee, wafanye kitu naitwa intergenerational interdenomination conclave. Unajua wale wajui wasungu wajui maana ya conclave. Watu wameona hiyo conclave. Ni conclave ndio pale ya watu kukaa na kuzungumza mambo ya maana ya Wakenya. Niliona Kioni juzi akiongea anasema ati yeye hataki conclave. Wewe endelea tu na yako. Sisi pia tutaendelea na yetu. Lazima watu wazungumze. Mambo ya kuzungumza ndio imetufikisha pale tuko sahi. If Kenyans don't talk, they will fight. So Kenyans must be given opportunity to talk. Wale wanataka kuongea kwa kijiji waongee. Wale wanataka kuongea kwa ward waongee. Wale wanaongea kwa constituency waongee. Wale wanaongea kwa county waongee. Na wale wanaongea Nairobi kama sisi na Cheruiyot pia waendelee kuongea. People must talk. You can't stop people from talking and people meeting to discuss matters of concern to them. Sasa kwa sababu ya saa, wacha yeye endelee tu. Mimi naomba Wakenya tusikize maoni ya baba kwa makini. He is not talking for himself. He is talking for Kenyans. Na anataka Kenya ikuwe amani. Na yule mtu ambaye amefanya nchi yetu ikuwe na amani kila wakati ni nani? Ni nani? Yes. So mimi naomba tuelekeze mambo mbele. Unajua wisdom, age comes with wisdom. Sasa baba unajua ako na wisdom mingi, ameona mengi. So when he gives us direction ya kwamba this is the best way to deal with things, let's take time to reason and let's take time to listen. Kwa hiyo machache nataka senator ya Migori iko hapa, fanya mkono namna hii. Fanya mkono namna hii bana.